ZUCHU anaweza kuwa ni moja kati ya wasanii wa kike wenye mkwanja mrefu sana Tanzania. Jana Machi 27 ilikuwa ni birthday ya msanii Lava Lava kutokea WCB Wasafi. ZUCHU aliamua kumuishi kwa kuposti clip ya zamani kidogo na kuandika caption inayosomeka "Throwback, happy birthday to you Lava Lava. Mwenyezi Mungu ni mwema na aendelee kukukuza my bro. Look at us now. #WCB for life." Lava Lava mwenyewe akacomment, "Ha ha ha, hiyo kofia yangu sasa." Na kweli kofia yake inaonekana inachekesha kidogo. Sasa kupitia posti hiyo hiyo ambayo ZUCHU aliitumia kumuishi birthday Lava Lava, kuna shabiki ambaye anajiita Shani OG4 alitia neno kwa kusema, "Neno Mungu tu limekushinda kuandika," akaweka emoji ya kutia huzuni. "Wewe ulikuwa mbaya hado na kuzidi." ZUCHU akaona isiwe kesi akamjibu, "Na ubaya huo huo unaoniona nao, ninaishi kwenye hekaru, nina gari mbili na ya tatu nimeagiza. A superstar, ndo maana uko hapa una comment, bwana wangu ni tajiri, kakoleaje sasa?" Akaweka emoji ya kucheka. "Nasubiria vyako udugu uliyenizidi uzuri." Sasa watu wengi wakachukua hii reply ya ZUCHU na kuconnect dots kwamba mara kadhaa ZUCHU amekuwa akionekana akiingia kwenye event mbalimbali na bosi wake Diamond Platnumz, ambao wamekuwa wakidhaniwa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, na pengine labda ZUCHU amethibitisha mara baada ya kusema kwamba bwana yake ni tajiri, ana gari mbili na ya tatu ipo njiani ameagiza. Lakini vile vile comment hii hapa inaonekana imemuuzi sana ZUCHU mpaka kuamua kumjibu, kwa sababu amekuwa sio mtu wa kureply comment za mashabiki wake kupitia page yake ya Instagram. Sasa comment hiyo ya ZUCHU imepata replies nyingi pia kwa mashabiki, wengine wakisema kwamba sio vizuri kwa kumjibu, wengine wakimsifia ZUCHU na kumpongeza kwamba amefanya vizuri kumjibu shabiki huyo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Mr Update. Hala.